Ile style ya kushangilia ya Mayele. Yanga Sports Club dhidi ya Ihefu, live from Benjamin Mkapa Stadium Dar es Salaam, ama Maidan Benjamin Mkapa. Na leo hii kuna michezo kadha vile vile, mingine ikiwa imeshaanza raundi ya tatu ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Timu zote mbili zinatoka kule ndani, wachezaji wa timu zote mbili kabla ya kuanza mbilinge mbilinge dakika hizi 45 za kipindi hiki cha kwanza katika mchezo wa uhakika. Mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga akisaidiwa na Abdalla Rashid Sikudhani Mkurungwa pamoja na Mbaraka Haule ni fourth official. Yanga Djigui Diarra kama kawaida, full mkoko Yanga ukianza namna hiyo, Khalid Aucho yupo, Saidi Ntibazonkiza, Farid Mussa Maliki, Yali Kibangala pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, wao wakisimama wachezaji wawili safu ya ulinzi. Na kwa upande wa Ihefu kama kawaida, Isiaka Luhamba mlangoni, Shabani Mkagala, Evarist Mjwahuki, Omar Hamis 442. Vijana wa Zuberi Katwila ndio wanakwenda kucheza namna hiyo. Mohamed Nabi Nasruddin kocha wa Yanga, Zuberi Katwila ndio kocha mkuu, alikuwa nao ligi. Haya, na dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio hizo tena katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga dhidi ya Ihefu Sports Club kutoka kule Mbarali Mbeya. Khalid Aucho, pasi nzuri kweli kweli, sasa nafasi kwa Yanga, inawekwa ndani, kamati ya goalkeeper Isaka Luhamba. Hey. Kwenda kuweka mpira katika himaya yake goalkeeper Isaka Luhamba. Everest Mjwahuki kwenda kupiga mpira na babatiza Rasin, sema hapana, kwenda kupambana. Ntibazonkiza mchezaji Ducapel Moloko anachezewa ndivyo sivyo, ni foul kuelekezwa Ihefu. Alikwenda kuchezwa ndivyo sivyo Jizi Moloko. Mwamuzi Ajiga aliona ile, cheza kule Juma Shaban, nzuri sana ile, inawekwa ndani, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Mwamuzi asema ni kona. Saidi Ntibazonkiza weka kona ndani, goal! Heritier Ebeneza Makambo anawajaza, anawafunika, funga moja, bonge la bao Heritier Makambo. Hatimaye anarudi sasa Heritier Makambo. Wanaanza kupotea mapema tu katika dimba la Benjamin Mkapa. Hakuona kitu kijana Isiaka Luhamba, ilikuwa mbali sana pale, ilihitaji miujiza kweli kweli kuweza kuondosha mpira ule pale Isiaka Luhamba. Jizi Moloko Ducapel Jasi anajaribu kupita huko, Ducapel Moloko yuko chini, mwamuzi Arajiga anasema ni foul. Staili ambayo ameshika mguu wake Jizi Moloko. Alikuwa na kupambana na wachezaji wa Ihefu. Nkiza anakwenda kupiga mpira wa foul. Weka mpira mmoja mrefu ndani, lakini anakamata goalkeeper Isiaka. Hakuwa na athari. Aucho tena. Weka nzuri kweli kweli, imefika ile nafasi kwa Heritier Makambo. Kwenda kupiga mpira unakwenda nje namna gani? Makambo. Pasi ilikuwa imesimama kweli kweli na imetulia ile. Alikosa utulivu Heritier Makambo. Weka mpira ndani, kuna nafasi tena, anapita ule. Yuko pale chini mchezaji wa Ihefu ameshika paji la uso. Akiwa anashika paji lake la uso, lakini yuko sawa sawa. Iliwekwa ile kona na Saido Ntibazonkiza katika purukushani zile, lakini hata hivyo mpira ulikwishaondoshwa ule. Haya, Juma Shaban, Juma weka cross ndani, bao la pili. Heritier Makambo anawajaza tena. Ndio anarudi kwenye Ihefu anaadhibiwa na Heritier Makambo. Bao la pili kwa Yanga ilitengenezwa upande wa pembeni, Juma Shaban akatoka kama mkuki hivi akaweka cross dongo ikamkuta MTA Makambo. Alichofanya ni kusogeza tu kwenye zile net ama zile kamba ama unaweza kusema nyavu za Ihefu na kuandika bao la pili kwa wananchi. Kipindi cha pili mabao mawili. Juma Shaban alikuwa kwenye kazi kisawasawa. Heritier Makambo anakwenda kuwajaza tena kama kawaida kwa staili yake, mabao mawili. Benchi la Yanga, Mukoko Tonombe, boxer yuko hapo, Faisal Salum Abdallah wakiwa nje tu wana discuss. Saido Ntibazonkiza naye kwa chini ni foul. Jiga na mimi ndio mwamuzi alikwenda kucheza sivyo ile Shaban Kagala alikwenda kuingia na zote atiwa tima pale pale, kadi ya njano Shaban Mkagala. Khalid Aucho, pasi imefika ile nzuri kweli kweli, wajaribu kuondoka tena wananchi. Haya, Saido Ntibazonkiza yuko chini, mchezaji mmoja wa Yanga kule, Heritier Makambo aliondoka akakunjuka kweli kweli. Saido Ntibazonkiza unaweza kusema alipiga dochi ikaenda kumchanganya bwana mdogo Isaka Luhamba, umemgonga lakini hakujua unaenda wapi mpira. Wanaanza tena kwa Moloko, Ducapel Moloko kaitambaliza nzuri sana Ntibazonkiza, mpira unakwenda nje of target. Alafu anacheka, alafu anacheka. Kazi kubwa ambayo amefanya GC Ducapel Moloko ikaenda kwa Saido Ntibazonkiza, mpira wake unakwenda nje pembezoni mwa lango la Ihefu. Kwanza ikiwa kwa kambani na Makambo, weka kona moja ndani huku unagongwa kichwa, wanaotoa wenyewe wananchi. Kocha wa Ihefu Zuberi Katwila akiwa anaangalia vijana wake, amewapa jukumu la kwenda kupambana kwa dakika 45, wako sawa sawa. Nasreddine Nabi katika mchezo huu, weka mpira moja mrefu pembeni sasa kwa Juma Shaban. Juma Shaban weka cross ndani huko, nafasi, oh, cheza nafasi, bao la tatu kwa Yanga. Khalid Aucho Maalim anaweka bao la tatu. Maskini wewe, alikwenda kucheza Isaka Luamba, alikwenda kuzuia, lakini mpira ukatoka katika himaya yake ukakutana na Maalim Khalid Aucho akausogeza ndani ya kamba. Bao la tatu kwa wananchi Yanga. Wanatabasamu. Ukiwa unatabasamu na mambo mazuri huwa yanakuja. Tazama, Juma Shaban aliweka cross ile kwa Khalid Aucho, kichwa chake kilienda kuchezwa na mlinda mlango Isaka Luhamba, ukamrudi tena Khalid Aucho, cha kufanya ikawa hakuna zaidi ya kusukumiza kwenye kamba. Bao la tatu kwa wananchi Yanga, Khalid Aucho. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika Maidan Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Khalid Aucho, Yannick Bangala wanatabasamu. Magoli ni matatu kwa Yanga, Ihefu hawajapata kitu. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 7 kwa Yanga, kwa Ihefu hakuna. Mashuti ambayo kulenga lango ni matatu kwa Yanga, kwa Ihefu hakuna. Kona ni 5 kwa Yanga, Ihefu 1. Foul 2 wakicheza Yanga, Ihefu wakicheza mara 7, wakiotea mara moja wananchi Yanga, Ihefu nao wakiotea mara moja. Kadi za njano ni 1 kwa Ihefu, kwa Yanga hakuna. Kadi nyekundu hakuna. Umiliki wa kabumbu asilimia 81 kwa wananchi, 19% kwa Ihefu. Arajiga mwamuzi akianzisha kipindi cha pili, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Ihefu, Maidan Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Nam weka mpira mmoja mzuri sana, nafasi tena kwa Yanga, cheza goalkeeper huko anakamata kuondoka, lakini mpira unatolewa nje.
Hiyo hapo ilikuwa ni foul, ikapigwa ndani cross ile. Saido Ntibazonkiza. Mabadiliko kwa wananchi, Paul Godfrey ku David Bryson, watu wanacheza na Jezi Moloko, kashaitambaliza pembeni huko kwenda kucheza vizuri, anakataa. Halfan Twenye anautoa mpira nje, wanakwenda kurusha Yanga sasa, weka mpira ndani. Oh! Ah! Makambo ametaharuki kweli kweli kwa kukosa nafasi ile. Heritier Makambo, Nasreddine Nabi kocha wa Yanga kuondoka tena huko Ducapel Moloko, Moloko mwekea kusaidiwa Ntibazonkiza, imekubali chenga ile Saido Ntibazonkiza, mpira unakwenda nje, anatabasamu, mpira wake umekwenda off target, lakini akiwa anatabasamu nzuri kweli kweli ile, lakini mpira umekwenda nje, anatabasamu Ntibazonkiza. Koko Tunombe huku Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa anakwenda kupumzika. Abdalla Haji Shaibu kwenda kuchukua nafasi yake. Koko Saido wanakupiga shuti, oh! Mpira unakwenda nje, kwenda kupiga vizuri kweli kweli, mpira ule alisetiwa ikakaa vizuri kweli kweli na Ducapel Moloko. Mukoko Tunombe, mpira wake ukaenda nje lango, off target. Ni Samuel Onditi. Haya, Ducapel Moloko, pasi imekuwa ni kasi sana ile pasi. Haya, ngome imechukuliwa na Saido Ntibazonkiza kwa Faridi Musa Maliki. Oh, Makambo! Hat-trick kwa Heritier Ebeneza Makambo, anaenda kuwafunika na kuwafunua Heritier Makambo, hat-trick kwake. Sasa anatabasamu. Tazama, walifanya makosa katika sehemu ya ulinzi Ihefu. Saido Ntibazonkiza akacheza na Faridi Musa Maliki, mpira ukaenda kwenye kichwa cha Heritier Makambo akauweka ndani ya net kufanya mabao ni 4 kwa Yanga, lakini ni mabao matatu kwake akifunga katika mchezo wa leo. Heritier Makambo akaenda kuwajaza kama kawaida yake, hii kuonyesha kwamba sasa amerudi Heritier Ebeneza Makambo baada ya muda mrefu kweli kweli wa kuto kuonekana katika mechi za mashindano za wananchi, anakwenda kuchukua nafasi. Saido Ntibazonkiza anatabasamu kama kawaida na anakwenda nje. Saido Ntibazonkiza akiwa anakwenda nje kwa upande wa Yanga. Cheza vizuri Oscar Mwambinga, nusu nusu ile, naam, anaonekana yuko sawa vile vile, sio kwa sababu zimeingia nne basi akaonekana. Weka pembeni sasa, Heritier waka cross ndani, mpira unapita ule, shida kuunganisha cross ile. Mashabiki wa Yanga ala, Heritier Makambo nzuri kwa Ducapel Moloko, weka ndani, poteza nafasi. Feitoto poteza nafasi ya wazi. Faisal Salum Abdallah pengine ana busara zake, huwezi kuelewa. Isiaka Luhamba kukaa sana na ule mpira ni kuepukana na vitendo kama hivi vya kushambuliwa mashambulizi ya hatari. Nafasi ilikuwa ya wazi kwa Faisal Salum Abdallah kupachika bao la tano. Yasin Mustafa kapoteza mpira ule pale, wanajaribu kucheza sasa huko Simchimba, Andrew Simchimba, mpira unakwenda nje. Kwa ni nafasi nzuri vile vile kwa Ihefu kupata bao la kufutia machozi. Dakika 2 zimeongezwa kabla pambano hili halijamalizika.
Hatimaye Ahmed Arajiga, mwamuzi kutoka Manyara, anamaliza pambano kwa dakika 90 zikikamilika katika mchezo huu. Heritier Makambo akiwa anakwenda kuomba na kusujudu akifunga mabao matatu peke yake katika mchezo wa leo na kufanya ushindi wa mabao 4 kwa Yanga dhidi ya 0 kwa Ihefu. Mwamuzi akiwa anamuita Heritier Makambo kumkabidhi mpira wake kutokana na kufunga mabao matatu. Ahmed Arajiga kutoka Manyara, mwamuzi wa kati, akiwa na wasaidizi wake wanakwenda kumkabidhi mpira ule Heritier Ebeneza Makambo. Amerudi sasa Heritier Makambo na anatabasamu, anatabasamu Heritier Makambo. Ulimemalizika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa Yanga kutoka na ushindi wa mabao 4 na Ihefu hawajapata kitu. Kwa niaba ya crew nzima, asante, shukrani, hadi wakati mwingine, kwa heri.